Hello, habari, naitwa Lilian, naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Bye.
Mkoi TV.
Dafroza Chalala, nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga. Nina miaka 27. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii kuja hapa kujielezea mkasa wa maisha yangu. Mimi ni kweli nimetokea mkoa wa Morogoro kama nilivyotangulia kusema mwanzo, wilaya ya Ulanga. Mkasa wangu ulianzia pale wakati nipo shule ya msingi. Wakati niko shule ya msingi, vile nilivyokuwa shuleni, changamoto za mabinti wasichana, nilikuwa na marafiki zangu, wale marafiki zangu kuja kukaa kwenye vikundi, wale wenzangu walishapevuka, mimi nilikuwa bado binti mdogo. Nakumbuka kipindi hiki nilikuwa na umri mdogo sana, miaka 15. Sasa wale wenzangu walishakuwa watu wazima. Sasa nakumbuka ni kwamba wakija pale shuleni wenzio wana maisha mazuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Zile changamoto wanakuwa wanakuambia, bwana, umeona wenzio tumevaa vizuri, tunapendeza, wewe na wewe unafanyaje? Mimi nikawa nawakatalia kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Nakumbuka kwa vile nilikuwa naishi na bibi yangu, vile nilikuwa naona wao maisha yao, sikutaka kuwafuata wao tabia zao. Lakini nilivyokaa siku, kuna rafiki yangu mmoja akawa ameniletea karatasi ikawa imefungwa fungwa vile. Sasa ile karatasi ndani yake sikujua ina nini. Akaniita, Mage, njoo, njoo uchukue hiyo karatasi. Nikaja nikachukua, nafungua ndani ile karatasi ilikuwa na hela. Nikamuuliza hii hela ya nini? Akaniambia wewe nenda katumie, wewe uone wenzio tunafurahi maisha tunatumia hela. Kweli mimi nikawa nimechukua ile pesa nikaitumia, na vile unavyojua akili za kitoto. Sasa jioni yule mwenzangu akaniambia twende leo, twende nyumbani kwetu, twende unisindikize nyumbani kwetu. Mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda huko, kwa nini niende huko? Mimi nawahi nyumbani, bibi atanichapa. Nakumbuka aliniambia wewe huwezi ukachapwa hata uchelewi. Kweli tumeondoka hadi nyumbani kwake. Sasa akili ya utoto unavyoijua, mimi nikamuuliza sasa kwa nini umenileta nyumbani kwenu? Nikawa nimeingia ndani kwao. Sasa wakati naingia ndani kwao, naona mwenzangu akawa ametoka nje, amefunga mlango. Sasa nikawa najikuta napiga kelele, rafiki yangu nifungulie mlango, nifungulie mlango rafiki yangu. Akawa hajanifungulia. Sasa nikawa napiga kelele zaidi. Mara ghafla nakuta mlango ukawa umefunguliwa. Kufunguliwa mlango nakutana na mwanaume. Sasa nashangaa, mbona kaniacha hapo ndani halafu yeye kaondoka na mlango unafunguliwa na mtu tofauti? Yule mtu akawa ameniambiaje, unakumbuka umepewa hela leo shuleni, ile hela lazima leo ilipe. Nikamwambia kwa nini niilipe? Mimi nikajua hela nimepewa na rafiki yangu, kwa nini wewe unaniambia nije niilipe? Akaniambia hamna mjadala, lazima uilipe ile hela. Mimi sikuwa na jinsi. Akafunga mlango, akaniingiza ndani, akanisukumiza, akaniingiza ndani kwa nguvu. Alichonifanyia mimi sijui. Nikamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Ni kweli alinifanyia unyama sana. Na wakati huo mimi nilikuwa bado binti mdogo, sijapitia mambo kama haya. Nilikuwa mdogo sana, tena sana. Alinijeruhi, aliniumiza, alinifanyia unyama huo. Nakumbuka wakati huu ndo zilibaki siku kama, zilibaki kama wiki mbili nakumbuka. Zilibaki wiki mbili kwa ajili ya kwenda kufanya mtihani wa taifa darasa la 7. Hapo ni mwaka 2014. Kutoka hapo tena tukafanya mtihani tukamaliza. Mimi akaja shangazi yangu akanichukua kuja Dar. Shangazi yangu akanichukua akanileta hapa mjini. Sasa vile alivyonileta hapa, shangazi akawa nielewi na mimi mwenyewe nikawa sieleweki, yani najisikia homa, najisikia vibaya. Shangazi yangu akawa ananiuliza, wewe una matatizo gani? Nikawa naambia shangazi mimi sijui. Akaniambia utakuwa unaumwa, unaumwa nini? Akapiga simu nyumbani kwa babangu. Baba akamwambia kwani ana nini huyu? Ana matatizo gani? Si ndo kwanza anasubiri mtihani au hataki kuja kukaa na wewe huko? Au atakuwa na jeuri huyu? Hebu mrudishe. Shangazi yangu akaniambia kweli nakurudisha nyumbani kwa sababu sikuelewi elewi una matatizo gani. Kweli mimi nikawa nimerudishwa nyumbani.
Nimefika kule, nimefikia kwa bibi yangu, baba akawa anataka nitandike fimbo Mahenge. Nimerudishwa kijijini. Umeona? Nimerudishwa kule kijijini sasa Mahenge. Babangu akaniuliza, una matatizo gani? Umeenda kwa shangazi yako siku mbili umetaka kurudi. Akataka kunichapa. Bibi akamwambiaje, usimchape. Kwa nini unamchapa? Wafu huyu mtoto kashamaliza shule, kashakuwa mkubwa mkubwa, unamchapa kwa nini? Sasa bibi yangu, unajua tena mabibi hawa watu wazima hawa. Akaniita pembeni, akaniambia, mjukuu wangu, kwani una matatizo gani? Mimi mwenyewe mbona nakuangalia sikuelewi. Nikamwambia bibi, sina tatizo, mimi siumwi. Akaniambia, mbona shangazi yako anakuambia hakuelewi, unaumwa si una nini? Nikamwambia mimi sijielewi, najikuta tu mwili umechoka choka au nini. Bibi yangu akasema, Akawa ananiangalia angalia vizuri, akasema, na wasiwasi. Nikamwambia nini bibi? Akasema, haya, mimi na wasiwasi, mimi mtu mzima. Unajua mtu mzima akikwambia jambo au akihisi jambo linakuwa kweli. Sasa nakumbuka mimi nilikuwa mdogo, yaani vile bibi anavyoongea nikawa sielewi chochote, nikawa nafikiria kwani bibi kwa nini anaongea hivyo? Mimi sijui. Na shangazi, yani nikawa natafakari sasa, shangazi kanichukua leo tu siku mbili mjini, mara ananirudisha kijijini ananiambia nielewe, au shangazi yangu pia hapendi kuishi na mimi? Lakini nikaona tu kawaida kwa vile ni mtoto mdogo, sijui chochote, miaka 15 ni mdogo. Sasa siku hii bibi akasema haiwezekani, twende hospitali. Tukaenda hospitali kupima, mimi nikagundulika na mimba. Bibi akaniambia, wewe umecheza huu mchezo mchafu wapi? Nikamwambia bibi, ni nini? Mimi sijafanya chochote. Akaniambia, mbona uko hivi? Nikoje bibi? Akasema shangazi yako alishindwa tu kukuambia na ndio maana akakurudisha, una mimba. Sasa akili ya utoto. Nikauliza, mimba? Bibi, mimi sijafanya chochote, mimba nimeipata wapi? Akasema una mimba, sema ukweli wako, babako atakuja kukuumiza. Nikamwambia mimi sijui. Tukarudi nyumbani, baba akaambiwa, akaniuliza, nikakataa. Kweli babangu alinitandika sana. Akasema mtaje huyu mwanaume alokupa mimba. Wewe mtoto umekuwa jana tu, leo una mimba. Umepevuka tu juzi, leo una mimba. Sema ukweli wako, sema. Itabidi nieleze. Nikasema mimi nilitoka shuleni, yule rafiki yangu alinishawishi nifanye hivi hivi na hivi, aliniletea hela shule, kumbe ile hela ilitoka kwa yani rafiki wa rafiki yake yeye. Unamjua? Nikasema mimi huyu rafiki yake simjui. Na huyo kaka alokufanyia hivyo vitu? Nikamwambia yeye pale jirani, nyumba zile za mbele. Babangu akasema haya, sasa wewe na huyu mwenzio mtajuana. Akanifukuza pale nyumbani. Kule yule kaka alivyosikia hivi kwamba mimi nimerudi ndani na tatizo hili, yule mkaka kawa amekimbia na yeye pale kijijini. Babangu akaniambia majibu ya mtihani anarudi tu kesho kutwa, unatakiwa uende shule. Leo unashika mimba, toka nyumbani kwangu, sikuhitaji. Bibi yangu akasemaje? Sasa wewe ndo mzazi, unamfukuza huyu mtoto ataenda wapi? Huyu mjukuu wangu haendi kokote, mimi nitaishi naye hapa kama wewe humtaki. Sasa nikaendelea kuishi na bibi, ya baadaye mamangu akanihitaji niende nikaishi naye. Bibi akasema acha tu mimi nimlee mjukuu wangu. Yaani ndo nitoke pale Mahenge niende Ifakara. Lakini bibi yangu alikataa. Alisema ngoja tu mimi nikae naye, mbona tangu mwanzo nishamlea mwenyewe na sasa hivi amepata hili tatizo, inaonyesha baba yake hana furaha, aishamfukuza akamtia majeraha, na yeye baba mtu baada ya kusema sasa mfariji mwanae amepitia shida hizi, amepatwa na tatizo hili, yeye naye pia anamfukuza. Basi ngoja mimi niishi naye. Kweli nilikaa kwa bibi yangu mpaka nikaja nikajifungua.
Mtoto gani?
Nikajifungua mtoto wa kike. Sasa zikapita siku pale, mimi nikatoka kwa bibi nikaja kwa mama Ifakara. Nilivyokaa pale Ifakara kwa mama, mwanangu alivyotimiza miaka 4, yule mwanaume kweli akawa amerudi. Alivyorudi akaja kwa wazazi wangu, akaomba msamaha, jamani sameheni, mimi kweli nilimfanyia hivi huyu binti na nakiri kwamba huyu mtoto ni damu yangu. Babangu akamwambia, umejitokeza mwenyewe, miaka mingapi imepita sasa? Haya, binti yangu kaacha kwenda shule, umemkatisha masomo, wewe ndo utajua unafanyaje, na sina muda tena wa kumpeleka shule. Mimi mwenyewe nilitamani kuendelea na shule kiukweli, na vile familia jinsi zilivyo, angekuwa baba mwingine au familia zenye uwezo, mimi vile kwa vile nilihitaji kusoma ningeenda shule, lakini babangu hakuwa na uwezo tena wa kunipeleka shule, na vile alivyosema kwamba mtoto wa kike tena ukishashika mimba hauna nafasi tena kwa maisha yetu ya Kitanzania na mazingira jinsi yalivyo.
Basi yule mwanaume alitoa mahali, tukaja kuishi wapi? Mjini Bagamoyo huko Mapinga. Sasa kukaa kule Bagamoyo, mimi nikawa nimemtafuta tena yule shangazi yangu ambaye alinichukuaga kipindi kile nije niishi naye hapo. Kweli nikawa nimemtafuta, nikamwambia shangazi, mimi nipo mjini nimeolewa, kwa hiyo nipo tu nyumbani nahitaji kufanya biashara. Shangazi yangu akaniambia haina shida, njoo mwanangu tufanye biashara. Biashara hii ni biashara gani? Shangazi yangu alikuwa anafanya biashara mayai Kariakoo. Tukaungana mimi na shangazi yangu, mume wangu akanipa msingi, tukaenda tukafanya biashara. Lakini changamoto zilizonitokea kwa shangazi yangu ni kwamba yeye mkubwa, biashara yeye ndo aloianzisha na wateja wengi yeye ndo alikuwa anawajua. Sasa alikuwa anafanyaje? Mimi nibebe mzigo nifanye biashara, pesa anachukua yeye. Nifanye biashara, pesa anachukua yeye. Mimi nikirudi nyumbani kwa mwanaume wangu, changamoto kama zote. Oh, hela hamna, nimerudi sina hela. Mwanaume ananiuliza, sasa unafanya biashara gani? Huyu kweli ni shangazi yako? Nikamwambia huyu ni shangazi yangu tu wa hapa mjini. Umeona? Kasema wewe si umesema na shangazi yako mwingine wa kule ambaye alikuchukuaga kijijini. Nikamwambia yupo, lakini mimi nimepata shangazi mwingine wa hiari, bora nijaribu kufanya biashara na huyu tena. Umeona? Basi tukafanya fanya ile biashara, lakini kadri siku zilivyoenda yule shangazi yangu nilikuwa simuelewi. Kweli biashara tunafanya, mayai yanaisha, lakini hela haionekani. Basi siku hiyo nikaamua kumuuliza shangazi, kwa nini biashara tunafanya alafu mimi unanipa hela ndogo namna hii? Anaweza akakupata 2000. Ufanye nauli kutoka Kariakoo mpaka Bagamoyo, 2000 inatosha nini? Unapanda gari mbili. Umeona? Nikimuuliza shangazi, kwa nini unanifanyia hivi? Ananiambia bwana, hii biashara kufanya hivyo, bora ufanye biashara na watu ambao hata huwajui kuliko unafanya biashara na watu unajifanya unawajua, kumbe watu wenyewe hawaeleweki. Hiyo biashara ni ngumu. Wewe usimuone biashara tunaanza, wewe unataka niwe nakupa shilingi ngapi? Nikamwambia hata kama, lakini biashara si tunafanya, kwa nini unanipa hela ndogo kama hii? Ukimuuliza ukweli kama hivi, anakununia. Ukienda siku nyingine unamsalimia haitikii. Ukimuuliza shangazi, nipeleke mayai hoteli ipi ambayo hujapeleka, hakujibu, anabeba anapeleka mwenyewe. Visa hapa na pale, yani ili mradi tu we ukasirike, au labda kesho usiende kusema mbona jana nimeenda. Ukimwongelesha mtu akujibu, basi leo ngoja nikae kwanza nyumbani, labda alikuwa na hasira. Lakini hapana, nikawa mimi naenda tu kwa kuvumilia. Kweli unaweza ukafika pale unashinda kutwa mzima, asiseme huyu mwenzangu kaja, tumefanya biashara, nimpe hata hiyo 200 anunue chakula ale, hana shida. Siku zikaenda, mimi nikawa nafikiria, da, natoka nyumbani natupa nauli nakuja Kariakoo, biashara ambayo ina faida. Faida inapatikana, lakini yeye kwa vile yeye ndo mkubwa, yeye ndo mwenyeji, alikuwa ananifanyia vile anavyotaka yeye. Mimi nikamuuliza tena siku iliyofuata, nikamwambia shangazi, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi na mimi binadamu, nahitaji pesa matumizi, nahitaji kula, nahitaji nipande gari nirudi nyumbani, na nyumbani kuna mahitaji ya kufanya. Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi? Yaani siku hii kilichonikuta ni Mungu tu mwenyewe anayejua. Shangazi yangu alikuwa mkali, alinifokea. Unaniambia maneno kama haya we kama nani? Yaani we unanipanda kichwani mimi? Eti unaniambia oh, we unataka kula, unataka kula. Mimi ndo nilokuleta mjini? Nikamwambia shangazi, hapana, hata kama hujanileta mjini, lakini tambua mimi kwenye biashara hii na mimi nina msingi wangu wa hiyo biashara. Kwa nini unanifanyia hivyo? Biashara ya kwetu wote, lakini hela ya faida haionekani, unaitumia we peke yako. Sawa, mimi mdogo, kosa langu kuuliza kwamba pesa ambayo tunayoifanya faida, basi weka hela mezani, niambie bwana, Dafroza, leo tumeuza mayai tray kadhaa, tumepata hii hapa, hiyo ya faida, hii msingi wetu, ili mimi nijue. Akasema unajifanya sasa ndio ushafika mjini eh? Sasa tukawa tunaongea, tunabishana kilugha sasa pale. Yeye anaongea, mimi naongea. Ila kwa vile yeye mkubwa, mimi nikawa naongea tu sauti ya chini ili watu wa pale wasione kwamba mimi mdogo ninamvunjia heshima mkubwa. Lakini yeye hakutaka kupunguza sauti. Alikuwa anaongea kwa maneno makali. Hey, umekuja hapa mjini kwa ajili yangu mimi, umekuja kuijua hii Kariakoo kwa ajili yangu mimi.
Unaona bwana eh? Sasa kwa vile mimi nikawa naona hapa tunaongea Kiswahili wakati lugha yetu moja, ngoja mimi nibadilishe lugha niongee lugha ya kwetu ili mradi watu wasifanyeje, wasijue sisi tunagombana. Anaongea maneno yani sauti ya juu anaongea. Nikasema ngoja mimi niongee kilugha. Nikamwambia shangazi, hujui kwamba unaongea lugha kali kama hii mbele ya mimi mtoto wako afu unaongea Kiswahili, basi tuongee kilugha. Shangazi yangu akawa kweli amebadilika, akawa anaongea kilugha. Gumana kabisa kwamba neni hapa ndio nkujega hapa pa mjini, afu wewe ujitenda zako oh, neni fila senti niioni senti senti we senti yani hapa guiona senti gujidahi zako kufika pa mjini hapa gujiona kala gwenga kufika pa mjini hapa nigambila shashi biashara ya kukusinda hai lazima gukakali ukaya kwanza senti yani didini gungangania gwezi kutendi biashara na nini ya kukusinda hii biashara hii. Mungu kwanza mayai gani pagenda kutola mayai gujidai guwapelekela wateja mayai gulinga gubinu wa mataku binu binu gujitenda gwa mzuri kama gwa mzuri sigendi Kariakoo gukajiuzi. Ise kweli alivyoniambia lugha hii ya kusema oh, umeona bana. Kwa vile alivyoniambia tuvoongea kilugha naye akawa anaongea Kiswahili tena, kaacha kilugha akawa anaongea Kiswahili. Unabeba mayai kisharobaro unapeleka kwa wateja unajifanya mzuri. Kama unajiona mzuri si uende ukajiuze Kariakoo. Pale maneno ya dharau mengi, kejeli. Mimi kweli nilinyamaza, yani ili kwa sababu kulikuwa na watu wengine pale wa hekima, nilikuwa na waheshimu. Sikutaka kuonekana labda namjeuria sana shangazi yangu, nikawa tu mpole. Yeye akawa anaendelea kuongea, ni vile maneno yake makali anavyoongea, si alikuwa anajua mimi ni mdhaifu, kwamba vile siwezi nikamjibu jibu kwa sababu ile yule ni mkubwa. Anajua huyu nikimuongelea maneno makali zaidi huyu kesho atakuwa haji. Ngoja niendelee kumuongelea maneno makali ili hata hapo watu wanavyomuona anajibizana na mimi waone huyu binti anadharau kwa mkubwa wake. Mimi sikuwa namjibu vile alivyoniambia lile neno niende nikajiuze Kariakoo. Nilisononeka sana. Nikasema da, yani nafikia hatua hadi natukanwa tusi kama hili. Kama ningetaka kufanya hizo tabia za kwenda kujiuza, ningekuja kufanya hapa biashara ya nini? Muda mwingine natembea usiku, nafata mayai mbali mpaka uyachukue uyalete mahala hapa. Ni usiku navumilia. Nikirudi nyumbani mwanaume wangu kashalala. Saa nyingine ananiambia biashara gani ya usiku? Naambia mayai kweli tunauza mapema, tunafika saa 10. Ikifika saa 10 tushakusanya hela, itabidi uondoke ufate mayai labda mashambani huko. Ndio maana nachelewa. Umeona hiyo? Sasa pale kweli asubuhi mimi sikwenda tena Kariakoo. Baada ya yale maneno makali alioniambia shangazi yangu, na yeye ni mtu mzima, kusema huyu mwanangu nimemwambia maneno makali leo, kwa nini haji? Sikwenda kwa sababu niliumizwa sana. Pesa yangu nilikuwa nafanya pesa bila faida, kazi tumefanya, mimi ndo nabeba mizigo, naumia mimi. Tena yeye saa ingine anaweza akakupigia simu, Mage, usiwahi kuja Kariakoo, pitia sehemu fulani huko mbali huko Bagamoyo ndani ndani huko, nenda kachukue mayai uje nayo Kariakoo, usiwahi kuja leo. Mimi naambia sawa, lakini bado unabeba ule mzigo. Nikifika pale sema mtoto katoka mbali, hebu nimpe hiyo nauli arudi nyumbani leo akapumzike. Hakuna. Umeona? Basi mimi kweli sikuenda, ila ninavyoongea mpaka leo ndani ya nafsi yangu nina simanzi kubwa sana, kwa sababu naweza nikasema yule shangazi yangu, hiyo biashara mayai kwanza yeye hata yeye mwenyewe alishaiacha na hakutaka kwenda kwa sababu alikuwa hana msingi. Lakini pale tu mimi nilipomshawishi tena, shangazi, twende Kariakoo tukafanye biashara, msingi huu mdogo unatutosha. Kweli alihamasika na tulienda. Lakini sasa alivyoona kwamba hapo sasa tushapata msingi umekuwa kuwa, ngoja nimfanyie vituko huyu mtoto ili aende, aachane na hiyo kazi, abaki nyumbani. Kweli mimi nilimwachia pesa yote ya msingi na tulipata hela, yani tukiuza mayai tunapata hela si zaidi hata 300,000 400,000. Niliondoka mimi ile siku wakati tumegombana, niliacha kila kitu, pesa ya msingi, pesa ya biashara na matrei na kila kitu. Lakini kitu kinachoniuma mimi, shangazi yangu hajaguswa kusema huyu mtoto ameondoka, ameniachia pesa, ameniachia msingi, kila kitu. Mbona hajanipigia kuniuliza au kuniomba hata 200 au 10,000 kwamba shangazi nipe basi hata 10,000 nisaidie mimi angalau hata nipate kile kiinua mgongo? Hakuna. Kwa nini hajaguswa?
Mpaka leo hii inaenda miaka mingapi? Nakumbuka ule ulikuwa mwaka 2016. Mpaka leo ni miaka mingapi? Hana wazo hili. Basi baada ya hapo mimi nikakaa nyumbani, zikapita kama wiki ngapi, kweli Mungu alitenda miujiza. Kabla sasa ya mimi kwenda tena Kariakoo. Siku hiyo nilienda Kariakoo kufanya biashara zangu. Nadhani shangazi yangu aliniona. Alivyoniona, kumbe alikuwa bado ana hasira na mimi, japokuwa alishanitendea vitu vingi. Akawa nikafanya mihangaiko yangu, mizunguko yangu, nikatoka pale nikapanda gari pale Kariakoo ili nirudi nyumbani. Nimepanda gari pale Kariakoo mpaka Makumbusho. Lakini wakati natembea kwenye gari nikawa nahisi mbona namuona mtu kama nimepanda naye gari, ninavyoshuka na yeye anashuka. Mimi nimeshuka pale Makumbusho, nimechukua gari nyingine ya kwenda huko Bagamoyo, naona na yule mtu anashuka anapanda kwenye ile gari yangu. Sasa nikaona labda ni abiria anaenda sehemu yake anayojua yeye, kwa sababu wote tuko mjini hapa, kila mtu na mihangaiko yake. Sasa nikaondoka hapo Makumbusho mpaka wapi? Bagamoyo, Mapinga. Sasa nilipofika pale Mapinga, nikashuka kituoni, nikawa nasubiri gari zipite ili mimi nivuke upande wa pili. Gari zimepita, ile nataka kuvuka tu, nikakuta gari ikaja mbele yangu ikabana breki ghafla. Sasa nikawa nashangaa, sasa anataka nigonge au vile? Natafakari, nageuka niangalie vizuri hii gari ni nani, nakuta nimesukumwa kwa nyuma ndani ya ile gari, mlango umefunguliwa, nimesukumwa nikaingizwa kwenye ile gari. Hiyo gari nakumbuka ni kama Noah, umeona? Sasa nikajikuta nimesukumizwa mle kwenye gari moja kwa moja, nikaambiwa hamna kupiga kelele wala kufanya lolote. Lakini sasa bado hisia zangu zinanija, mbona ni huyu mtu ambaye nilotoka naye mbali? Kama ni mtu nilotoka naye Kariakoo ndo huyu ananifanyia hivi, mbona? Yaani nahisi ni yeye kabisa. Umeona? Pale nimefungwa humo kwenye gari, sijui napelekwa wapi. Mwisho wa siku giza linazidi kuingia, gari nakoelekea sipajui, giza giza mpaka huko walikonipeleka sijui ni wapi. Pale walivyofika sehemu ambayo waliona sasa hii ndo sehemu tumefika wenyewe, wakanifanyia vitu walivyovijua wao, wakanipiga, wakaninyang'anya vitu vyangu, kwa sababu kwenye pochi yangu nilikuwa na hela. Wakachukua vile vitu nilivyotoka navyo Kariakoo, wakachukua simu na kila kitu, wakanifanyia unyama pale, wakanivua nguo, wakaniacha mtupu. Giza linazidi kuingia, mwisho mara najikuta saa 2 nipo huku, sijui ni wapi, mbali. Walivyoona sasa, tushamaliza mambo yetu tuliofanya, ngoja tumbwage. Mimi najikuta niko uchi, wakanibwaga mapolini huku, hakuna nyumba, yani ni msituni, sijui nimetokea wapi, mimi naelekea wapi. Umeona, nikajikuta niko mtupu kama nilivyozaliwa. Giza limeingia, sina simu, sina chochote cha kusema, labda hata hapa saizi nimepata ufahamu, au watu washanibwaga hapo, washaondoka pale. Imagine ningekuwa na simu, labda ningempigia mtu yoyote au ningempigia mume wangu nyumbani, eleza kwamba nimepatwa na hii shida, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nikajikalia hapo, nikasema sana, nikaambia Mungu, ni wewe ambaye ulioniumba, unaweza ukaniacha kwenye tukio hili peke yangu Mungu, kwa nini? Hebu niangalie nilivyofezeshwa, angalia nilivyofanyiwa unyama. Mungu Baba, na kutumainia wewe peke yako, hebu naomba uniokoe. Pale nikapata nguvu kidogo ya kutembea tembea, natembea sijui naenda wapi maporini. Nikatembea tembea, nikasogea sogea mbele kidogo, nikakuta kuna kama kijibanda fulani hivi. Nikaendelea kusogea pale kwenye kile kibanda, ni giza, yaani naweza nikasema labda ni usiku kama saa 5 hivi za usiku, umeona. Nikasogea pale kwenye kile kibanda, ni ukimya umetawala pale. Nikaanza kupiga kelele, jamani, odi, msaada, msaada hapo, odi odi. Nikasikia kama watu wanaongea ndani. Nikaendelea kupiga makelele, jamani, msaada, nisaidieni. Hapo sasa nikawa nawaza, na vile kwa vile nishamwambia Mungu anisaidie, habari nikasema Mungu wangu, nashukuru kwanza hawajaniua, japokuwa wamenifanyia unyama, wamenifanyia hivyo wanavyotaka, lakini hawajaweza kuniua. Mungu asante tu kwa hili kwanza. Kweli pale nikakuta mlango Ukawa unafunguliwa. Sasa ulivyofunguliwa mlango, mimi nikawa najifunika kwenye baadhi ya sehemu za mwili wangu, nikawa najifunika. Kwanza mlango unafunguliwa, nikamulikwa tochi hivi. Vile nilivyomulikwa tochi, yule mtu alionimulika ni mwanaume mbabu. Alivyonimulika tochi akaona ni mtu, niko utupu. Akaingia ndani haraka, akafunga mlango. Sasa nilivyoona mlango umefungwa, nikasema Mungu wangu, mbona anatoka afu anafunga mlango, afu mtu simjui ni mbaba. Mungu naomba unisaidie, nisije nikatoka kwenye janga kubwa nikaingia kwenye janga kubwa zaidi. Nikaendelea kupiga kelele, jamani nisaidieni, mimi ni raia mwema, nahitaji msaada, naomba mnisaidie, naombeni mnisaidie, nimepatwa na matatizo. Kweli mlango ukawa umefunguliwa, yule babu afungua mlango, mara akatoka mke wake. Alivyotoka yule mama, alivyonikuta niko vile utupu, akaingia ndani, akanipatia kanga, nikajifunga. Akaniambia ingia ndani mwanangu, ingia. Nikaingia pale ndani, wakaniambia wewe umetokea wapi? Nikamwambia hapa mimi hata sijui mpaka dakika hii nilikotokea na nakotakiwa kwenda, na huu ni usiku. Naombeni tu nistiri hapa nipate hata tu usingizi, asubuhi mimi nitajua niende wapi. Basi yule mama kaniojihoji, nikamwambia mama, nimekutwa na matatizo mengi sana, mpaka hapo najikuta bado niko hai. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tena namshukuru Mungu sana. Yaliyonikuta siwezi kusimulia yote mama, nimekutana na shida nyingi sana. Sasa baada ya hapo vile walivyokuwa wananiuliza, mara kukawa kumepambazuka. Kuja kuangalia kumbe ni mbali kutoka Mapinga mpaka huko alikonipeleka. Kuangalia ni maeneo ya Kibaha ndani ndani huko. Umeona pale wala wakina babu itabidi waniambie, we binti pole, hapa upo Kibaha tunavyoongea. Nikasema da, Mungu wangu, kwanza asante kwa uhai. Yaani kutoka Bagamoyo Mapinga mpaka Kibaha ni mbali, lakini wazee wangu nashukuru mmenistiri. Wakaniambia sasa hao watu unawajua? Nikamwambia ni mmoja huyo ambaye nadhani kabisa ambaye yeye ameshiriki kunifanyia hivyo. Na nakumbuka na wakati napanda gari Kariakoo nilikuwa nahisi niko na mtu nyuma na nikimuona naweza nikamjua. Pale pale akaniambia hapo karibu kuna kituo cha polisi, twende kituo cha polisi ukajieleze. Kweli nimeenda pale kituo cha polisi nikajielezea, wakaniambia da, kwao watu kabisa tukisema tufanye uchunguzi unaweza ukawajua. Nikamwambia mmoja wapo naweza nikamjua kwa sura, umeona. Wakaniojioji pale, wakaandika nini faili pale, wakasema kwa hiyo sasa hapa cha kukusaidia kuna kamanda mmoja nadhani alikuwa na kama dela fulani kwenye begi yake, alinipatia lile dela nikavaa, wakanipatia na nauli, wakaniambia nenda kituoni kapande gari urudi kwenu. Kweli nikapanda gari nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani pale mwanaume wangu na yeye alishapaniki, akapigia simu ndugu, ndugu akasema sisi hatujui, na yeye akawa alikuwa ananitafuta sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivyorudi pale akawataarifu baadhi ya ndugu kwamba amerudi ndugu yenu, lakini simuelewi. Nikamwambia usiwaambie chochote kwanza, subiri mimi nikusimulie kilichonikuta. Nikawa namsimulia kilichonikuta, nikamsimulia. Akasema hamna, huu ni mchezo umenichezea, ukajijeruhi namna hii ili mimi nijue kweli umejeruhiwa. Ulikuwa kwa mwanaume wewe, sio bure, unaniongopea. Nikamwambia hamna, ni kweli mimi nimefanyiwa unyama huu. Wewe mwenyewe unajua nilitoka nyumbani saa ngapi na nilienda Kariakoo, dhamira yangu ni nini? Eti cha ajabu uje unikute mimi niko katika hali hii. Nifanye mchezo hali hii kweli? Umeona, nikaambia ni kitu ambacho kiwezekani mimi nifanye mambo haya, nijijeruhi namna hii, nijiumize kiasi hiki, wakati natoka narudi waga mara nyingi unajua natoka naenda kwenye biashara zangu, narudi na unanikuta nyumbani nikiwa salama. Leo kama nina mipango mingine ya kwenda labda sio kufanya mambo ya kiuni au nini, ndio ifikie hatua mpaka nilale huko au nije niumie namna hii? Hapana mume wangu. Umeona? Nikajua labda yeye atakuwa ni mtu wa kunifariji, kunipa pole, kusema hii ni mitihani tu ya dunia, basi yaishe. Kumbe bwana yule aliendelea kupaniki. Mwisho wa siku akaanza kufanya vituko, akaanza kunifanyia visa, akawa harudi nyumbani. Umeona? Na akirudi vile anavyochelewa kurudi, akirudi anakuambia yeye usiniulize nimetoka wapi, hayakuhusu. Ukimtengea chakula mezani anakuambia nimeshashiba mimi.
Na usitake kujua nimekula kutoka wapi. Umeona? Sasa kadi vile mwanaume wangu vile anavyoenda Kariakoo kwenye mihangaiko mizunguko mizunguko, akakutana na gazeti limeandikwa kwamba kuna mdada mfanyabiashara maarufu Kariakoo ametekwa na majambazi na kufanyiwa unyama na kutupwa kwenye pori huko ndani ndani Bagamoyo. Sasa mwanaume wangu alivyokuja kukuta lile gazeti, ndipo aliporudi nyumbani kuja kusema, wewe nimekusamea, unaniambia umefanyiwa unyama, kumbe ni wewe, ni mchongo umechonga mwenyewe. Sasa kuanzia leo mimi na wewe basi, baki vile unavyotaka wewe. Nikamwambia mwanaume wangu, hapana, mimi sijacheza huu mchezo. Kwa hiyo yani mapolisi ndo waliofanya mpango wa kutengeneza gazeti mpaka kutoa taarifa mbalimbali kwenye magazeti. Umeona eh? Kwa hiyo alivyoona lile gazeti akawa amepaniki, nyumbani kukawa hakuna amani. Ameamua kuondoka kunikimbia nyumbani na watoto. Ukimpigia simu apokei, anakujibu vile anavyotaka, anakuambia nenda kwa hao waliokufanyia hivyo. Umeona eh? Umeona? Akawa ananiambia wewe haukuniambia kwamba umebakwa wala nini. Wewe uliniambia tu wamekupiga, wamekujeruhi, wamekunyang'anya vitu. Mbona hilo gazeti linasema kwamba umebakwa? Kwa nini hivyo? Akawa harudi nyumbani, akawa ananiacha na watoto, mimi nateseka peke yangu. Mwisho wa siku akaniambia sina haja ya kuwa na wewe tena kwa sababu umeamua kufanya hivyo. Halafu leo hii unakuja unaniomba mimi msamaha kijuu juu, au unaniomba msamaha mimi nikusamee, wakati wewe umefanyiwa unyama huu, mimi usiniambie wala nisijue. Umeniambia tu mimi wamenipiga, wameninyang'anya vitu, kumbe wamekubaka. Hebu angalia fedha gani ambayo mimi nayoipata. Baada ya hapo, kusema kweli mtangazaji, ni kweli vile alivyosema kwamba hana haja na mimi na alimaanisha hivyo. Mwisho wa siku hata mtoto akiwa anaumwa, ukimpigia hajibu, ukituma meseji hajibu. Alinisusia chumba na watoto na kila kitu. Basi mimi nikawa namuomba Mungu, nikawa napambana huku na kule, huku na kule, kuhangaika. Na bahati nzuri kwetu tuna mashamba. Kaambia mamangu, mamangu akaniambia sasa utafanyaje? Njoo huku uwekeze mashamba ulime. Hakuna mwanamke anayeshindwa hapa duniani. Na siku zote unavyojua Watanzania sisi tunapenda kujishughulisha. Ukiingia shambani mwanangu, utakuja tu kufanikiwa. Maana sasa baada ya hapo nikaona sasa mwanaume kweli yuko serious, nifanyeje? Kwa sababu kule kwetu Ifakara tunalima mashamba, tuna mazao tu mbalimbali, tunalima ufuta, karanga, na nina mashamba ufuta sehemu moja wanaita Mwaya huku ndani ndani, Maenge Ulanga huku. Nikaenda nikawekeza, nikalima ufuta huku nalima karanga, na pale Ifakara kuna mashine pale, nina godown mbili za kuwekeza mpunga pale kwa Narani, mtaa viwandani panaitwa, na godown mbili pale za kuhifadhi mazao. Kwa hiyo nikitoa mazao kule nahifadhi pale kwenye godown, yanaletwa sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, nafanya biashara Temeke, sokoni, Tandika, Tandale, nasambaza bidhaa zangu za ufuta, karanga, mchele pia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba changamoto ya mwanamke au unapokutana na mikasa kama hii, huwezi kukata tamaa, lazima upambane, na hakuna mwanadamu anayekosa kupitia changamoto kama hii. Ila kwangu mimi changamoto yangu niliyopitia, sikuweza kukata tamaa, na vile nimeenda shamba, nimelima, saizi kama hivi najiendeleza mwenyewe, wanangu wanasoma. Umeona? Kwa hiyo vile ningekuwa na ile hali ya kukata tamaa kusema mwanaume kashaniacha, vile nilifanyiwa unyama ya kuweza kunifariji aliamua kuniacha. Sikuweza kukata tamaa. Nimeenda kupambana shambani, nimelima, saizi najiendeleza mwenyewe, wanangu wanasoma tu shule nzuri, nina mashamba, nina trekta mbili za kulimisha kule Ifakara, mashamba yetu yapo Idete huku njia kwenda Mikumi. Hata watangazaji hapo studio, jamani, mnajua kabisa changamoto za kibinadamu. Nyinyi wenyewe pia mjaanzia hapa, mmetokea mbali mpaka mmefikia hapa. Kila mtu amepitia changamoto ya maisha. Kwa hiyo napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba unapofeli maisha au mtu fulani anapokupa changamoto ya maisha, maybe nadhani yeye anaweza akakufanya wewe akili yako ikakomaa zaidi kwa kupitia yeye, vile anavyokufanyia kwamba ngoja nimfanyie hivi ili asifaidike au asiendelee, kumbe yeye ndo anakupa akili. Kwa hiyo tusikate tamaa. Umeona eh?
Basi kwa changamoto za yule mwanaume, mimi saizi maisha yangu mazuri, ndugu mtangazaji. Nadhani hata ningekuwepo na yule mwanaume mpaka sasa, labda ningekuwa tu mama wa nyumbani. Maana mnavyojua wanaume akishasema wewe kaa nyumbani, pika, kazi yako kupika na kufanya mambo ya nyumbani. Nadhani hata leo nisingefikia mahala hapa, na sikutaka kukata tamaa. Nina haria kama hii hapa, ndugu mtangazaji, unavyoiona, yote ni kwa ajili ya kupambana na kwa ajili ya kujichanganua akili na kwa ajili ya kutokukata tamaa. Wanangu wanasoma na ndo kama hivi, na biashara yangu mwenyewe ya mazao mbalimbali kwenye masoko mbalimbali. Kweli hapana, yani kwenda shamba kama mimi awe tayari kuwa na mimi, lakini kama ndo nitakumbuka maisha yale yale, wale wa mjini mjini masharobarobaro nini, oh anapenda baby nipe 50,000, baby nipe 20,000, baby nipe funguo ya gari leo nataka kwenda sehemu fulani. Kwa kweli nataka aje aseme mke wangu nina ekari 20 Mkuranga huko, twende tukalime, mimi nitakuwa naye. Lakini wajanja wajanja kwa kweli nimepitia changamoto nyingi kabisa. Sasa hivi tutabadilishana mawazo tu, yani unajua mtu mwingine anavyokuja atakwambia naomba tubadilishane mawazo, mimi na wewe tuwe marafiki au nini nini. Huwezi ukajua ndani ya moyo wake kuna nini. Na vile ushapitia majaribu ndani ya nafsi yako utahisi huyu ni kama wale wale. Shukuru sana ndugu mtangazaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.